Turudi kwenye michuano sasa ya kimataifa. Umemfuata Mwarabu kwake. Tabia ya Waarabu tunaifahamu wanapokuwa nyumbani. Kwanza ni washangiliaji wazuri, wanakuwa na ari na morali ya kufanya vizuri wakiwa nyumbani. Unaziona pointi tatu, unaiona pointi moja au unaona kabisa ukipoteza zote?
Waarabu zamani walikuwa na fixu, alafu tulikuwa hatujajua. Wao wakaja wakatupa kwamba tunapita hivi tunapita hivi. Waarabu hawana mpira sasa hivi. Sasa hivi Waafrika kama Yanga ndio inajua mbinu za klabu bingwa. Kwa hiyo mimi nimesajili mtu kama Yao Kouassi, mtu anakula ugali kilo 10, ugali ambao hujaiva vizuri, Yao Kouassi. Tukija kuangalia pembeni pale kuna Boka mrefu kuliko mtu wa umeme. Ana uwezo wa kukimbia akapita nani hata swara. Alishawahi kukimbia kutoka hapa mpaka Mwanza sekunde 10 na kurudi huku sekunde 10. Huyu anaitwa Boka. Sio kama nielewa hapo. Alafu ukija kule kushoto kule pembeni kuna mtu mmoja anaitwa Mzize, kuna mwingine anachomekea anaitwa Max Nzengeli. Kwa hiyo ukija hapa kati kuna mtu mmoja tumemtoa kule kwa Kora, alikuwa amebemendwa. Sasa hivi ikawa nondo, anaitwa Chama. Sasa hicho kikosi ngekipanga, Mwarabu ana uwezo wa kufurukota. Kuna ukuta wa mama, ukuta wa mama, ukuta wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baka na Jobu, unadaka yule. Ule ukuta ni unaitwa Babarao Konki Master. Sasa ule ukuta tukiutenga tukauweka, Mwarabu apenyi, atafanya njia zote za uchawi, lakini ukuta utazuia. Ule ni ukuta wa mama, ndo mama anautegemea ule ukuta uende ukachukue kombe la AFCON, Baka na Jobu. Sasa Mwarabu akiweka kikosi, yani kule lazima tu atoe peti zetu tatu. Na kwa kisheni la nani? Lazima tunaenda kuchukua pointi zetu tatu tunazileta. Ila kuna timu moja ambao bado ni mbovu. Mimi nataka ichukue, lakini bado Simba bado ni wadogo wadogo. Mfano kama Ateba. Ateba mwenyewe si mfupi kama Kinu. Kinu chenyewe.
Lakini sanafunga.
No, mwanzoni tu alikuja kwa bahati. Kinachomsumbua Ateba ufupi. Ateba ni mfupi, hata ukisema umlinganishe na Kinu, Kinu ni kirefu kuliko Ateba. Mtu kama Kibu Denis anapenda kufanya massage, muda wote anadondoka ili amfanye massage. Kuna nini pale? Haya, tukimwangalia Shamaroni, Shamaroni muda wote anakoa koa tu, mwili beki inaweza kuzuia ukuta. Simba kile anachezea goli 3. Sio tunaenda nchi Algeria goli ngapi? 3. Mimi napenda Simba ichukue kombe la shirikishi, na mwaka huu Simba ichukua kombe la shirikishi, timu zote ni vibonde. Vile vitimu ambavyo viko kwenye ile iliyoshindwa. Unajua ni ipi? Nani hapa shirikishi? Si wale watu walioshindwa, watu wabovu.
Shirikisho ni kwa ajili ya ni mashindano kwa ajili ya walioshindwa.
Walioshindwa na risiti, yani watu ambao wameshindwa kulisiti na risiti kule. Sasa Simba ndo giant. Asipochukua kombe la shirikishi, kombe la mbuzi, mama Simba atachukua tena. Yani hapa ndo pa kwenda kuteremka. Tuliona sasa hivi ana bahati ya penalty, kila goli penalty. Lakini maana Simba bado a giant, bado kipindi cha Kagere ndio ilikuwa Simba baba. Sasa hivi kuisha kabisa. Tukiangalia pale kati hamna kitu, beki hamna kitu. Yani mpaka sometime nawaonea huruma. Ndio maana mimi juzi kwa akili yangu nikamwambia serikali na injinia, wewe injinia ni Mtanzania mwenzangu, tunataka kuleta kombe la shirikishi tuangaze nchi. Nilikuwa naomba wachezaji wa Yanga wavae jezi za Simba, waende mkawadanganye kafu, wao ni wachezaji wa Simba, waende wakachukue kombe la shirikishi, wakitoka huko wacheze klabu bingwa. Injinia hajanisikiliza.
Kwamba unahisi Simba hawezi kutetea ubingwa huo au hawezi kufanya na kulileta kombe hilo nyumbani.
Simba. Wewe rafiki yangu, si unaangalia mpira wa Simba ulivyo mbovu ule. Kuna mpira gani kukimbia wenyewe wajua unakimbia kama slow motion? Hamna kitu mle. Simba ni kubwa jina sasa na Mr Nice, na si nikueleweshe tena sasa hivi Mr Nice ni mkubwa kijina, lakini anavyoviumba visikiki, ila zamani alikuwa anatoka kikulacho. Sasa hivi Simba ya Kagere ilikuwa ni konki. Sasa hivi Simba ni jina, lakini wachezaji ni sasa tu hawa na nini, mwili amepiga panki, kila akikimbia kidogo majasho majasho, mpaka uwanjani utafikia imenyesha mvua. Kukimbia hawezi, mara mama goli anamsumbua. Tatizo wachezaji kama wao wamekuja Tanzania wamekutana vichuchu vimewaharibu joint, mgono zembe wale, hamna kitu. Kila saa magesti kunywa chai, wanapenda kula kula, hamna kitu. Lakini jitu kama Azizi KI kule zake linakula mbuzi na mmaliza, linakimbia shia kupiga daladala siku 300. Azizi KI mtu mmoja tu limguu lile limkata limoja tu.
Lakini uwezo wa Azizi KI mmekuwa mkiusema siku hizi kwamba ameshuka, na inawezekana kuna baadhi ya factor au sababu ambazo zinasababisha Azizi KI ashuke. Kwanza tukirudi kwa Azizi KI mwenyewe na wewe hapo Shetani la Yanga, ubora wa Azizi KI aliyokuja nao au aliokuwa nao msimu uliopita na sasa umetofautiana wapi?
Sasa hivi kashuka. Azizi KI kilichokuja kumshusha baada ya kumtembelea mwanadada mmoja mrembo akitoka Pamela duniani, yeye wa pili Hamisa. Hata wewe ungelikuwa na Hamisa wewe Huwezi kucheza mechi moja, lazima ucheze mechi 5 6 kwa mvuto alionao. Na ile mechi za ovyo ovyo zile ngono zembe zinaharibu joint. Azizi KI ajawa sana, lakini sasa hivi naona kama akamwacha. Ndio sasa hivi unaona kidogo juzi alilenga likapiga mwamba likakaa pembeni. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile Kateri wanaompiga Kateri Hamisa aiache kabisa. Wale warembo sio watu wazuri, warembo ni wazuri tu ukiwaona. Mtu kama Hamisa hata ingelikuwa mimi, njoo kaka nitakesha naye. Naweza hata nikajitahidi hata 10, lakini nitaharibika miguu.
Kwa hiyo tutegemee kuona ubora wa Azizi KI ukirudi.
Yaani mechi inayokuja ndio watajua Azizi KI kamwacha Hamisa au hajamwacha. Sasa hivi Azizi KI nani mapofu yamejaa kwenye mwili sasa hivi. Yuko vizuri sasa hivi, mapofu yapo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wana Yanga tunaenda kupiga goli 4, tunachukua pointi zetu, tunakuja hapa Tanzania. Ila washabiki wa Simba wanunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi, wanakufa. Washabiki wa Simba nataka niwaambieni ukweli, ni bora mwende mkatafute nyimbo ya Isha Mashauzi iwafurahishe muda huku mnaiombea Simba ile lele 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 kila napopita mnapiga kelele na ngoja mama
Wimbo wa nani huyo?
Isha Mashauzi wakafurahie huko, sio Simba. Simba itawaua. Sasa Simba timu hata mama ntilio wanaopika vyakula wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba sana fungwa. Kuliko kupenda Simba bora nipenda ndazi. Simba inawaumiza roho, Simba hataki kuongea. Jua mimi nataka niongee la mwisho. La mwisho. Simba na misimu hii tatu hajafurahishwa.
Mitatu.
Mo kashinda kuwafurahisha. Aliyokuja kuwatibu akili akaziweka sawa mpaka sasa hivi wana enjoy. Ni timu moja inaitwa Tabora. Tabora ndio imewatibu Simba.
Baada ya kuwafunga nyinyi.
Baada ya kutufunga sisi Simba roho zao zikakaa sawa. Kwa hiyo nawaambia wachezaji, washabiki wa Simba mwenye mke ampelekee wachezaji wa Tabora wafanye mambo yao, ni asante. Sio kama ile Simba bila Tabora washabiki wa Simba wangekufa kisaikolojia. Kutufunga sisi goli 3 ndio Simba wakanenepa. Ila Simba hajanifunga. Ila mzunguko wa pili Tabora nitachomfanya Yefu.
Msimamo wa ligi sasa, tukirudi hapo kwenye ligi kuu ya Tanzania, unaiona nafasi ya kuendelea kuutetea ubingwa wako msimu huu?
Mimi na 100,000 na Simba na 100,000, lakini Simba na 10,000, ana laki na 10,000. Mimi na 100,000 tu. 10,000 mimi ninayo ingia mfukoni sijaionyesha, haujaelewa.
Sijakuelewa.
Mimi na 100,000 na Simba na 100,000, lakini Simba akachukua 10,000 kaongeza inakuwa 110,000. Mimi na 100,000 tu. Kumbe humu kwenye mifuko nina miela kibao, kwa hiyo sijataka kuweka juu.
Kwa hiyo unamaanisha?
Na imaanisha Simba na nzidi pointi 1. Kwa hiyo pointi 1 baada na Big Star tamuweka. Kagera atoki. Mimi zote zobaki zote na buruza. Yanga Simba hawezi kuwa bingwa. Hawezi kuchukua ndoo. Narudieni tena. Nawaambieni NBC tunaomba kombe letu lile mliandae mapema tunalipeleka. Simba bebe ubingwa
Kwa hiyo msimu huu mnachukua makombe mawili.
yote, hata likuweka kombe la mwanamke, alafu mwanamke awe Pamela tunambeba au Hamisa, kwa kuwa wanawake Tanzania wawili tu wazuri au watu wanne. Kuna Hamisa, kuna Pamela na kuna nani Paula Kajala na kuna nani Shilole. Basi ila Pamela na wazedi mashepu wote. Hamna kitu wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba NBC wamuite Pamela wampambe ndio liwe kombe tunalibeba.
Yanga hiyo.
Yanga. We Yanga chana na Yanga. La ofisha kuna lio kwa tunavyokimbia dubu dubu. Linakimbia pa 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 pa. Utafikiri ni boda boda. Juzi alikuwa anatembea Kariakoo akatokea boda boda akamwibia simu ya ukwasi. Boda boda ikakimbia ya ukwasi likawacheka hapo. Mbafu nini? Likakimbia likamnyang'anya simu afu akamwambia nakusamee. Jamaa akashangaa hii jini au mtu, wakamwambia huyu ndio ya ukwasi wa Yanga.
Aya, sawa, shukrani bwana. Tukutane weekend.
Na mimi nashukuru pia, Mungu akubariki.